Juu nimekuja kumwangalia fundi akitengeneza maandishi ya 3D, na kama mnavyoona tuko juu na chini ndo kule. Basi tulia tumwangalie fundi wetu hapa anachofanya. Huyu ni Awami Sign Artist, kabobea kwenye uchoraji na maandishi ya 3D. Inabidi tumwangalie kwa umakini na maandishi yenyewe kama unavyoona, kuna eni hapa inaandaliwa, nadhani mnaona hii inakuja nafunikiwa. Sasa inabidi tumoje. Inakuwaje bwana fundi?
Fresh, mambo vipi?
Fresh, naona upo hapo unafanya vitu vyako mwenyewe. Nataka tujue huu ufundi wako mpaka sasa umejifunzia wapi?
Ndio.
Maana naona hapo maandalizi yake sio ya kawaida. Kwa mtu wa kawaida kawaida hawezi kufanya kitu kama hiko.
Katika kujifunza shughuli hizi za utengenezaji wa maandishi ya 3D ni utundu wa asilimia kubwa.
Ndiyo, ndiyo. Basi nashukuru sana.
Alafu pili, na sababu utundu umenisaidia hata hivi nilikuwa naona lakini nikaa nafanya mimi mwenyewe kwa vitendo.
Ndiyo, ndiyo. Da.
Nilikuwa nanunua yale maboya yale ya maboya yanochezea mavifaa mbalimbali, nikaa nakata maandishi.
Ese, yani mpaka nimedua nimesahau hadi kusalimia. Inakuwaje kwanza? Vipi?
Fresh fresh, niambie ndugu yangu.
Da, yani aisee. Kweli ufundi?
Mambo yanaendaje ndugu yangu?
Ah, mambo poa, maana ufundi yaani nabaki naangalia ufundi nasema ama kweli sasa hivi dunia
Mimi niko fresh. Haya maandishi tunaweka hapa ili sababu hii naona kama hizi ni taa hizi. Hizi taa ndo zinafanya ziwake usiku.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo kama hapa mtu akitoka kwa mbali akiwa kule, mfano kama mtu yuko kwenye majengo ya kule ya pale barabarani akiwa kule usiku zikishawaka zile taa, maandishi anaona kwamba King D ile kule.
Sawa sawa. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Unaona, mfano anaweza kuwa kwenye jengo kama lile lile pale.
Sawa sawa. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo maandishi tukiyafunga, kwa hiyo mtu anaona huku King D ile kule, akiwa anatembea kwenye gari anaona maandishi.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo yanaitwa ni 3D.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunatumia gundi na hii foam board kwa ajili ya kutengeneza hiki jengo la kwanza la ndani.
Sawa sawa. Ndiyo.
Alafu ukitoka kwenye jengo la ndani inakuja hii hapa ndio herufi yenyewe ambayo nishaitengeneza.
Ndiyo. K hiyo.
Hii ni K ambayo neno King inakuja inavaa hapa.
Sawa sawa. Ndiyo, ndiyo. Da, gudi sana.
Inakuja inaingia hapa.
Naona bwana. Huyo.
Kwa hiyo hapa hii inakuwa tayari kwa usiku hapa ikiwasha taa mwanga unaonekana kwa mtu anasoma pale ni King D.
Inakuwa mwake.
Kwa hapa itafuata hii ni I, itafuata N, itafuata ni N, nini G, alafu pale itakaa D, alafu itaendelea hadi kule itakuwa ni King D Hotel.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Na kadhalika huko. Na kuendelea. Da, iko vizuri, iko gudi sana.
Kwa maana hapa niko kwenye maandalizi ya kufunga.
Ya kufanya kazi iende vizuri.
Hii ndio herufi yenyewe. Hii ndio maana ya kuitwa 3D ndio hii.
Sawa sawa. Ya. Da.
Ambayo hapo ishasukwa yani, ndio maana inaonekana hii ni K. Hii ni K. Maandalizi ya N ni hii hapa ambayo imeshasukwa nyaya ambayo itakuja itakaa hapa.
Sasa na hii kazi yako una uzoefu ya miaka mingapi labda?
Kwa utengenezaji wa maandishi haya na umri.
Ndiyo, na sababu watu lazima hata kama anapiga mahesabu akupe kazi alafu sasa sielewi uzoefu wake inakuwa inabidi aduae ku.
Hii kazi mimi na uzoefu wa miaka 5 ya hii tu, utaalamu wa hii.
Sawa. Sawa sawa.
Achana na mambo ya uchoraji ambao toka nikiwa mdogo.
Ndiyo, ndiyo. Na sawa sawa.
Lakini utengenezaji wa hii sababu ina changamoto nyingi, masuala ya umeme, masuala ya kompyuta, masuala ya vifaa vya kukata hizi herufi.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo nilikuwa nimetumia muda mrefu kwa sababu mtaji wenyewe kimaskini.
Da, kweli.
Kwa hiyo wajiungaunga, lakini kwa hatua hii niliyofikia sasa hivi nafanya kazi yote. Ndio kama hapa unakuta nimekabidhiwa hapa ni ghorofa ya 7. Kwa hiyo nimetengeneza maandishi, baadaye usiku yanawashwa, yanaonekana maeneo yote, mtu anaona hii ni King D Hotel.
Sawa sawa. Sawa sawa. Je, unaweza kutoa nani labda kuhusu serikali yetu inaweza kasaidia kitu gani kuhusu hivi kama unavyosema kwamba hali yenyewe labda.
Serikali kikubwa labda ni kupunguza kodi, kwa sababu kama haya maandishi sisi tunafanya kwa hela ndogo kiasi, kwa kujikimu sisi na material, lakini serikali ikipima hapa inapima kwa hela nyingi zaidi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa.
Kwa hiyo labda Kuwatoza wateja wetu bei isiweke bei kubwa sana, na sisi tupate hela ya kula, kwa sababu wakiwapiga bei hawatupi kazi sisi, wakitunyima kazi sisi, na maana kazi sisi na watoto wanakufa njaa, hawaendi shule.
Ndio. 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 Nakuwa natunyonya. Na mara tunaumia. Naumia.
Na maana wapunguze kodi ya hawa watu, na sisi tupate kazi nyingi za matangazo, mabango.
Da, se. Da, poleni. Poleni sana. Poleni sana.
Come on. Dance with me, baby girl. Dance with me, baby girl. Come on. Dance with me, baby girl. Dance with me, baby girl.
Man, I was dancing, prancing, laughing, bouncing, swinging, moving, grooving.
Yeah.
'Cause the music's booming, macking, trying to get some action, packing, acting, mannish, drinking, tweaking, winking, peeping, seeking, a freak for the
Uh-huh. Oh.